Mlango lilotoka, njoo uonyeshe mlango lilotoka huo hapa. Huu mlango unasemaje? Ngoja apite. Huu mlango unasemaje? Nilipotoka. Nimetoka hapa. Nimetoka kwa tajiri. Ukitoka kwa tajiri kila ahadi ni deni. Alhamdulillah, nakushukuru President, nakushukuru, ahadi ni deni umetekeleza. Mungu akubariki President, Mungu akubariki. Wallahi, alhamdulillah rabbil alamin, tayari tajiri ametekeleza ahadi, akisema amesema. Mungu akuzidishie zaidi, Mungu akufungulie zaidi, Mungu akunyonyeshe zaidi. Ghalib Said Muhammad GSM, Mungu ampe zaidi. Huu mlango kuingia sio kazi ndogo. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu yangu na wewe unaona kule foleni ya kuingia. Ndugu yangu anasema kule foleni ya kuingia kwa bwana mkubwa, mtu wa maana kabisa. Jamani, hivi sasa tunaondoka mambo ya kawaida haya. Niko na mtaalam watu wanaojua Kiswahili ulumbi kila pahala, wabaru watafakaru fakiri, nikiondoka huku nikiweseka, kiwe mtu wa maana kabisa wewe.
Ulumbi kila pahala, kila pahala. Fakir. Seka kiwende wazimu.
Unafanya tunaanza kukipenda Kiswahili.
Ulumbi ni wetu sote bwana.
Ulumbi ndio tuseme.
Ulumbi ni uhodari wa kuzungumza lugha kwa ufasaha.
Ndio sadakta,
Kwa hiyo kama ndugu yangu Mwijaku akiwa anazungumza, azungumze Kiswahili mufti cha kupendeza.
ndio mufti ambao ni Kiswahili fasaha, Kiswahili mujarabu.
Fasaha.
Wabaru, yuko bwana mmoja alienda kuchimba maji.
Naam.
Baada ya kuchimba kisima, kisima kile maji yakawa hayatoki.
Aha.
Akapita mrumbi mmoja akamwambia, mbona unateseka muda wa kiangazi?
Aha. Aha.
Akamwambia, sasa wewe kwa sababu unateseka muda wa kiangazi, basi tafakuri ikuombee kuwa nenda katika milima ukakate miti uweze kupata maji.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo ni sadifu.
Unakata miti upate maji tena.
Unaenda lima karibu karibu, kapande miti upate maji milimani, upande miti upate maji.
Upande miti. Naam. Ulumbi kila pahala.
Kitu maana kabisa.
Wabadu wakatabahu fakir.
Ndio
Na kwa huku ni kuweseka kwa turuhani.
kwenda
Sasa hivi nasema turuhani.
turuani, heshima turuani, tafakari kituruani.
Turuhani ni heshima. Turuhani ni heshima.
Mdau wa Kiswahili, najisikia faraja sana kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, napata elimu kubwa sana.
Imekuwa ni ayayuka.
Makongamano yanayofanya yanatupa faraja. Sasa hivi vijana tukienda nchi za nje hatuogopi kusema Kiswahili.
Hongera sana bwana. Nimeona pia umekwenda huko ulipokwenda.
Faransa, Paris, nikasema leo nitaongea Kiswahili mwanzo mwisho. Walishangaa, nikasema pana, njooni hapa Kiswahili na wasema Kiswahili.
Unawaita wale wazungu wanakuja pale, njoni unawasomesha kwa Kiswahili. Sawa sawa.
Jitihada zako. Nimefurahi kukutana naye ndugu yangu, mtu wa maana kabisa wewe, mtu wa kabisa,
Imekuwa ni vizuri bwana. Tunapeana mkono wauni mwawana huyu.
wauni mwana, mtu wa maana kabisa.
Mwawana.
Asante sana, nashukuru sana.
Pamoja sana bwana. Ulumbi kila mahala.
Ulumi kila mahala. Ala.